Na tukiwa ni watu wa dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu ni aibu yetu. Ni aibu. Ndio maana Paulo anasema kwamba kufa ni faida, kuishi ni kufa ni faida kwa mtu ambaye ameishi katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Mama huyo alimpenda Mungu, ndio maana tumemkabidhi mbele ya Bikira Maria, ndio maana Radio Maria wako hapa kuonyesha kwamba kwake alikuwa Mungu nafasi ya kwanza. Wewe ambao unanisikiliza, jaribu kujichunguza. Hata sisi hatujui tutaondoka duniani tukiwa na miaka mingapi. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna anayejua. Hakuna, ni Mungu tu, hilo ni fumbo. Lakini ikitokea tunaondoka katika ulimwengu huu, mbele ya Mungu roho zetu zitakuwaje? Mungu atafurahi au atasema ni chukizo kwangu? Mtakatifu Agustino anasema kwamba Mungu aliyekuleta duniani bila wewe kutaka, hata kuokoa bila wewe kufanya nini? Mungu alikuleta duniani bila wewe kutaka, ila kurudi kwake lazima wewe ufanye nini? Utake. Kurudi kwake lazima wewe utake. Unaweza kusema sirudi kwa maisha yetu tunavyoishi ya maisha ya ajabu ajabu. Anasema nataka kwa kuishi katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo ni mwaliko kujitathmini. Mama huyo sisi tunamuomba huruma ya Mungu. Sisi kwa macho yetu ya binadamu tunajua yeye alimpenda Mungu. Na kwa sababu alimpenda Mungu tunamwambia Mwenyezi Mungu mpokee. Na kama kulikuwa na madosari au makosa madogo madogo, tunarejea Zaburi ya 130. Ee Mungu, kama ukihesabu maovu yetu nani? Tunarejea pale kwa Mwenyezi Mungu, hata kama alikuwa na makosa, hakuna mtu ambaye yuko perfect. Tuna madhaifu hapa na pale, umsamehe. Lakini kwetu sisi ambao tuko hapa duniani tunaosafiri, tujue kwamba hadithi ya namba ni siku zetu tunafanya nini? Kila siku zinapungua. Kwa hiyo kama zikipungua, zipungue tukiwa na Mungu. Zipungue tukiwa na Mungu. Kwa hiyo tujitathmini, kuna watu ambao tuna kiburi cha uzima. Nadhani kwamba tunaishi milele hapa duniani, si kweli Wakristo wenzangu. Kuna si kweli. Na kama si kweli, basi jitahidi kuishi vizuri. Uwe mtu ambaye unampenda Mungu. Kama ni kanisani, nenda kanisani. Kama ni jumuiya, nenda kwa jumuiya. Kama ni mahusiano na jirani yako, uwe na mahusiano mazuri. Zile amri za Mungu za kanisa, usidaiwe na chochote isipokuwa upendo. Ukiondoka utakuwa mtu wa amani, mtu wa utulivu, watu watakuombea. Watu watakuombea. Hata mambo yanasema nikifa hata Radio Maria waje kwangu, tumsifu Yesu Kristo. Nikifa. Yaani mtu alishaweka kwamba nikifa, kwa sababu anajua siku moja nitaondoka. Waje kwangu waniombee na kadhalika. Ni ushuhuda. Ni ushuhuda wa kiimani. Kwa hiyo mwaliko ni sisi. Nasikia Bwana kwenye somo la Injili, nimesikia Bwana akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu atakukuta una imani. Tuwe na imani na Mungu. Tuwe na imani na Mungu. Kwa sababu unataka kanisani, kwa sababu ya msiba huu. Nenda kanisani. Usiwe Yesu Kristo. Nenda kanisani mara kwa mara. Ili Mungu wewe uwe na mahusiano na Mungu. Wewe ambaye umegombana na jirani yako kwa sababu ya ABCD, patana. Kwa sababu pia inawezekana umegombana na Mungu bila kujua. Na daima tunaambiwa katika maisha tujitahidi kupunguza maadui kwa maisha yetu. Jitahidi. Yaani usilewe uombe si wewe sio hapo kila siku kazi yako ni kuongeza maadui, hapana. Jitahidi kwa sababu inawezekana unagombana na Mungu bila kujua. Na inawezekana wewe unayegombana naye akawa ndiye akikimbia. Kwa vizuri hapo ameweka kile pale mezani. Radio Maria kusikiliza mara kwa mara. Na itakuwa ni aibu yetu kama tumepewa fursa zote za kwenda kwa Mungu tunazidi za ulimwengu huu, simuhitaji tena Mungu. Ni makosa makubwa sana. Yaani kile ulicho nacho kikusaidia kumpenda Mungu zaidi na sio kukutenganisha na nani? Hata kama Mungu amekujalia mali nyingi, ni nzuri, mali ni baraka, lakini baraka zitakuwa ni balaa pale zitakapokutenganisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo tunapomwombea mama huyo, nasi tujitafakari hapa duniani. Mwanafalsafa mmoja aliuliza swali, sasa hivi mtu anapaswa kukaa miaka mingapi akishazaliwa akae miaka mingapi? Nikamwambia nitakujibu kwa namna mbili. Namna ya kwanza nikamwambia mwanafalsafa mmoja alisema mtu akishazaliwa hivi akishali hapo hapo ameshakuwa vya kutosha, inabidi aondoke duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mtoto anapozaliwa amelia tu hivi, hapo ameshakuwa, hata ameshakuwa, ameshaona dunia. Lakini ya pili ni ile kwenye maandiko matakatifu, Zaburi ya 90. Inasema our lifespan is 70 years. For those who are strong age more than that is vanity of vanities. Maisha yetu ni miaka mingapi? 70. Tukiwa kwenye nguvu ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Hatuwezi kumkosoa Mwenyezi Mungu, mbona umemchukua mapema? Inawezekana Mungu kwenye swali la kwanza kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia. Naona kwamba mama huyo kwa maisha yake amemtumikia vya kutosha. Pengine aliona pia akiendelea kukaa zaidi anaweza akachafuliwa na dosari fulani, akashindwa kuja kwangu, akasema ngoja nimchukue.